Oscar Kiplagat. Karibu sana bro.
Asante, asante sana.
Chamgei.
Chamgei missing.
Amune olimbo gaa?
Chamegei, chamegei.
Aya.
Lakini machamegei senge.
Why?
Yeah? Chamegei lakini machamegei senge.
Rift Valley politics ikoaje sasa bro?
Rift Valley
Kingpin wenu alienda, man.
Kusema ukweli we are still mourning na bado tunalia kama jamii ya Rift Valley. Tulipoteza yule ambaye tulikuwa tunaona baada ya William Ruto alikuwa ni yeye, lakini
Oh, baada ya yule mtu ingekuwa Ng'eno sasa.
ingekuwa ni Ng'eno definitely, bila kupinga.
Poleni, but ukiangalia unaweza tu brief what really happened, ilikuwaje hii story?
Ile mambo ilifanyika, kuna watu ambao wame provoke even my tribe, the Nandi community. Wamesema Wanandi nyinyi mnaua watu, Wanandi nyinyi. Na hii tabia ilianza na Rigathi Gachagua, ndugu yangu. Rigathi aliposema kuna watu 100 kutoka specific Nandi ambayo wamefomiwa na inaongozwa na IG Lagat.
Wamalize watu.
Kasemeka nao ndio wanamaliza watu.
But hiyo ilikuwa accident bro, hata ukiangalia weather vile iko.
Ile lakini apart from weather, kuna vile pia sisi kama jamii na hata Alfred Keter alizungumza na hata sisi vijana tunazungumza.
Ha.
We want to know what really killed
Ng'eno.
Johana Ng'eno. Because hatuwezi ambiwa tu weather hivyo na iishe hivyo. Na ile speed ambayo tuliona Oscar Sudi, mjumbe wa kule Kapseret, akizungumza na akisema lazima mazishi ifanyike. Sasa sisi kama vijana kutoka jamii ya Kalenjin tuko na alama ya dukuduku.
Oscar alisema lazima mazishi ifanyike akiwa kwa Ng'eno.
Lazima mazishi ifanyike. Sasa unajua hata mimi nilishindwa hii mtu. Nao ndio watu ambao wanaharibia rais.
Basi sidhani kama alikuwa anamaanisha vitu mbaya ama ulichukuliaje hiyo word?
Kusema lazima mazishi ifanyike. Kitu ya kwanza tulikuwa tunatoa machozi Manu. Sisi hata hatukuwa tunajua, hatujaamini.
Kuna some section of people walikuwa wamesema mazishi haiwezi fanyika ama?
Unajua Sudi na intelligence yake ya upumbavu ya class 3. Sijui nani alimwambia kwamba mazishi haiwezi fanyika. Akazungumza lazima mazishi ifanyike. Na sisi hatukuwa na ubaya, tunalia ndio tuzike kiongozi. Lakini ile kulingana na ile speed ambayo walikuwa wanataka mazishi ifanyike, as youth tulibaki na alama ya dukuduku
Ya kuulizana.
ya maswali.
So the fate of Rift Valley politics tukielekea election.
But Manu, I'm happy because 2 weeks ago, after the death of Johana Ng'eno, we have seen another leader. Na this time huyu si wa siasa mingi, anaitwa Kiprono Kittony.
Kiprono Kittony
Ndio. Is from Tugen. Si Mnandi, si Kipsigis, lakini we are seeing leadership in that gentleman.
anatoka Tugen.
Yeah, he's from Tugen. Lakini we are seeing leadership in him as community.
So after William Ruto tunaenda,
So after William Ruto, wacha bado hatujazungumza.
but ukiangalia Rift Valley tuko na Cheruiyot, Oscar Sudi, Murkomen bro. Kwa nini
My friend, hao ni pretenders.
Only pretenders?
Those kama kuna watu, and very soon I'll be giving list ya pretenders politician in Rift Valley.
Or pretenders politicians. Hebu tutajie tu.
Na bado wale stingy.
Tutajie tu kidogo.
Stingy ama pretenders.
Tutajie tu kama nne hapo hivyo. Moja.
Samson Cherargei is a person that haisaidia mtu. Kelele tu. Kelele tu.
Number 2.
Aaron Cheruiyot cannot help anybody.
Number 3.
Watatu. Anapiganga kelele hapa kila siku.
Oscar Sudi.
Anajiita mkarabati.
Sasa unaona Oscar Sudi. Number 4.
He only does things for PR purposes.
Oscar Sudi hufanya kazi bro.
Sudi anafanya akinunua reflector 2,000 ujue hiyo ni for his, yeah, hiyo ni benefit yake.
Taxpayers.
Anajua ataenda kuvalisha pale graduate, nyuma imeandikwa security, afanye vipindi zake, amalize aende. Asaidie mtu mmoja pale hivyo, na ni kusaidia ile ndio maana ndio isemekane kwamba huyo ni mjumbe ambaye anafanya kazi sana Rift Valley.
But president anafanya kazi.
Rais mwenyewe. Rais ako na roho ya kufanya kazi. Lakini sasa hii watu wamemzunguka ndio mbovu.
Okay.
Hiyo watu wamemzunguka hapo yote ni mbofu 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 mbofu. Hata the other person nilikuwa nalia sana na nasikia alienda. Ni Farouk Kibet.
Alienda wapi?
Alikimbizwa State House. Inasemekana kilio yetu kwa ground kama vijana kutoka Rift Valley na Kenya mzima, maombi yetu ilisikika na katimuliwa.
Farouk Kibet alifukuzwa State House.
Sasa wewe ndio mtu wa media, lakini hauna habari hata kwamba Farouk Kibet is no longer president aide.
Sinasikika ni allegations msee. Na si kipindi.
We mean, we told president, if you want to secure your second term, chase away those people who are surrounding you. Hao watu ya class 3, class 6, nini ya?
Akaanza na Farouk.
Ya class 3.
Sawa, thank you.
Akafukuza. So we are very happy.
Sawa.
We are very happy as a community.
Sasa kakaje unanishoot na hapa?